Uhali gani mfuatiliaji wa Shehena Media, asante kwa kufuatilia. Uwa thamani kwetu. Karibu leo kwenye mzigo wa kweli wa matukio yanayoshuhudiwa ulimwenguni. Langu jina ni Praise God Mgumba. Usisahau kusubscribe. Fikiria unaamka usiku wa manane bila onyo lolote. Giza limetanda kila kona ya chumba chako, na kabla hata hujapata nafasi ya kuelewa kinachoendelea, mlango unafunguliwa kwa kishindo cha ghafla kinachovunja ukimya wa usiku. Watu wasiojulikana wanaingia, hawasemi neno, hawatoi maelezo, wanakuchukua kama kivuli kinachotoweka bila ridhaa. Ghafla unashangaa unavutwa nje ya maisha uliyoyazoea, macho yako yakishindwa kuelewa kama hiyo ni ndoto au ukweli mchungu. Baridi ya usiku inachoma ngozi yako, lakini baridi ya hali unayopelekwa nayo inazidi kila kitu. Baridi ya kutokuwa na hatima, baridi ya kutojua unakokwenda wala kwa nini. Dakika chache baadaye unajikuta ndani ya jengo lisilo na dalili za matumaini. Kuta zake ni nzito, kimya chake ni kizito zaidi, kana kwamba vinapumua maelfu ya siri zilizofichwa kwa miaka mingi. Hapa hakuna sauti ya huruma, hakuna mwanga wa uhakika, kuna tu mfumo uliopangwa kuvunja si mwili wako tu, bali pia akili na uthabiti wako wa ndani. Maelfu ya watu walipotea katika vivuli vyake, wakifikishwa bila kesi za wazi, wakikabiliwa na mbinu za kisaikolojia zilizolenga kuvunja roho na kuondoa matumaini kabisa. Mfuatiliaji wa Shehena Media, twende pamoja kufahamu undani wa jengo hilo la siri mashariki mwa jiji la Berlin. Lipo jengo ambalo linaonekana la kawaida kwa macho ya kawaida, lakini ndani yake lina historia nzito ya karne ya 20, gereza la siri lililokuwa kitovu cha mateso ya kisiasa nchini Ujerumani Mashariki. Jengo hilo kwa nje linaonekana kama kambi ya zamani au jengo la kawaida la serikali, lakini ndani yake kuna historia nzito ya maumivu, ukimya na maisha yaliyovunjwa bila risasi wala vita vya wazi. Hili ni Berlin Hohenschönhausen Memorial, gereza la siri lililotumiwa na polisi wa siri wa Ujerumani Mashariki, maarufu kama Stasi. Leo ni makumbusho, lakini zamani lilikuwa kitovu cha mfumo wa ufuatiliaji na mateso uliothibiti maisha ya watu kwa hofu na ukimya. Historia yake inaanza mara baada ya Vita Kuu ya Pili ya Dunia mwaka 1945, wakati eneo hilo lilipokamatwa na jeshi la Soviet na kubadilishwa kuwa kambi ya wafungwa wa muda inayoitwa Special Camp Number 3 kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1946. Katika kipindi hiki maelfu ya watu walipita hapo, wengi wakifa kutokana na njaa na magonjwa. Baada ya kambi hiyo kufungwa mwaka 1946, eneo hilo lilibadilishwa na kuwa gereza la mahojiano la Soviet kuanzia mwaka 1947, likitumika kuwashikilia watu waliotuhumiwa kuwa wapinzani wa kisiasa katika eneo lililokuwa likichukuliwa na Soviet baada ya vita. Hatua kubwa zaidi ilikuja mwaka 1951 wakati polisi wa siri wa Ujerumani Mashariki maarufu kama Stasi, yani Minister for State Security, walipochukua rasmi eneo hilo na kuligeuza kuwa gereza kuu la mahabusu wa kisiasa. Kuanzia miaka ya 1950 hadi 1989, gereza hili lilitumika kwa ukali dhidi ya watu waliodhaniwa kuwa maadui wa serikali ya Ujerumani Mashariki. Watu waliokamatwa walikuwa wapinzani wa kisiasa, waandishi wa habari, wanafunzi na hata watu waliotaka kukimbia nchi. Baada ya kujengwa upya sehemu za kisasa mwishoni mwa miaka ya 1950 hadi 1960, gereza hili lilikuwa na takribani seli 200 na vyumba vya mahojiano ya siri ambapo wafungwa walihojiwa kwa muda mrefu chini ya mashinikizo makali ya kisaikolojia. Baada ya ujenzi wa ukuta wa Berlin mwaka 1961, gereza hili lilianza kupokea zaidi ya watu waliokamatwa wakijaribu kukimbia kutoka Ujerumani Mashariki kwenda Magharibi, ambapo kwa mujibu wa rekodi za makumbusho, hadi kufikia mwisho wa matumizi yake mwaka 1989 hadi 1990, takribani watu 11,000 walifungwa katika gereza hili la Stasi kwa sababu za kisiasa. Gereza hili halikujulikana kwa umma kwa muda mrefu. Lilikuwa limefichwa kwenye eneo la kijeshi lililozungukwa na vizuizi na hata kwenye ramani nyingi halikuonyeshwa. Hili ilisaidia kulifanya liwe giza ndani ya jiji bila watu wa kawaida kujua kinachoendelea ndani yake. Wafungwa walipofikishwa hawakuambiwa kwa nini wamekamatwa kwa undani. Wengi waliwekwa kwenye seli za upweke kwa muda mrefu, wakinyimwa taarifa za dunia ya nje, hali iliyosababisha mateso makubwa ya kisaikolojia. Mbinu kuu ya Stasi haikuwa tu kupiga au kuumiza mwili, bali ilikuwa ni kuvunja akili ya mtu pole pole. Hii ilijumuisha kukosa usingizi, kuhojiwa kwa masaa marefu na kutengwa kabisa na jamii. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian, limeeleza kuwa Stasi ilikuwa na mtandao mkubwa wa wapelelezi wa ndani ya jamii, ambapo watu waliishi wakijua kwamba hata jirani, ndugu au rafiki anaweza kuwa mtoa taarifa wa siri. Hii ilifanya watu waishi katika hofu ya kudumu, wakishindwa kujua ni nani anaweza kuwa anawachunguza. Hii ni funzo: hakuna siri ya watu wawili. Umakini ni muhimu katika utoaji wa taarifa. Aidha, ripoti za Reuters zinasema mfumo huu wa Stasi uliendelea hadi mwaka 1989 wakati ukuta wa Berlin ulipoanza kubomolewa na serikali ya Ujerumani ya Mashariki kuporomoka. Baada ya kuanguka kwa serikali hiyo, gereza hili lilifunguliwa rasmi kama makumbusho na kumbukumbu mwaka 1994, ikiwa lengo la kufundisha dunia kuhusu ukandamizaji wa kisiasa na mateso ya kihistoria yaliyofanywa humo. Leo wageni wanaotembelea mahali hapo na waliotembelea gereza hilo, akiwemo mfuatiliaji pendwa wa Shehena Media Patrick Rashid, huongozwa na waelekezi, baadhi yao wakiwa watu waliowahi kufungwa humo, ambapo usimulizi jinsi walivyopitia seli hizo za giza, milango ya chuma na ukimya mzito uliokuwa sehemu ya adhabu yenyewe. Gereza hili leo linaonekana kama makumbusho, lakini kihistoria ni ushahidi hai wa jinsi dola ilivyoweza kutumia hofu kama silaha ya kudhibiti jamii nzima, na hivyo Berlin Hohenschönhausen inabaki kuwa alama ya historia ya miaka kati ya 1945 hadi mwaka 1989, miaka takriban 45 ya mfumo wa ukandamizaji, ambapo gereza moja lilibeba sauti za maelfu ya waliopotea kati ya ukimya na siasa kali za vita baridi. Kabla hujaingia ndani, mazingira yake yanakupa hisia ya kawaida, lakini mara tu unapopita geti lake, hali hubadilika. Korido zake ndefu, milango ya chuma na ukimya mzito vinakufanya uhisi kama historia bado inazungumza kwa sauti ya chini. Gereza hilo halikujengwa kama magereza ya kawaida yenye kelele na vurugu zinazoonekana wazi. Lilibuniwa kwa mfumo wa kisaikolojia. Lengo lake halikuwa tu kufunga watu, bali kuvunja akili, matumaini na utambulisho wao. Vyombo vya habari vya kimataifa vimeripoti kuwa maelfu ya watu waliopita katika gereza hilo kati ya miaka 1950 hadi mwaka 1989 walikuwa wakikamatwa kwa siri, mara nyingi usiku, bila kuambiwa familia zao walikopelekwa, kwani wafungwa wengi walipofikishwa humo walinyimwa taarifa zote kuhusu hatma yao.
Hawakujua kama wameshtakiwa kwa nini wala muda gani watakaa. Hili ilikuwa sehemu ya mkakati wa kufanya wapoteze mwelekeo wa maisha yao kabisa. Ndani ya seli zake, ukimya ulikuwa mzito kuliko kelele yoyote. Watu waliwekwa peke yao kwa siku, wiki au hata miezi. Taa za mwanga mkali ziliachwa zikiwaka muda mrefu ili kuvuruga usingizi wa akili. Stasi ilitumia mbinu za kisaikolojia zaidi kuliko mateso ya mwili. Mbinu hizo zilijulikana kama za Sittserg, yaani kuvunja maisha ya mtu taratibu bila kutumia nguvu ya moja kwa moja. Hii ilimaanisha kumfanya mtu ashindwe kuamini marafiki zake, familia yake na hata nafasi yake. Watu walifuatilia kila hatua, barua zao zilifunguliwa, simu zao zilisikilizwa na maisha yao yalidhibitiwa kwa siri kubwa. Katika baadhi ya vyumba vya mahojiano, wafungwa waliketi kwenye viti baridi, wakahojiwa kwa masaa mengi bila kupumzika. Lengo halikuwa kupata ukweli tu, bali kumchosha mtu hadi akubali chochote ili apumzike. Wale waliotoka walieleza kuwa jambo gumu zaidi halikuwa maumivu ya mwili, bali kutokuwa na uhakika. Hakukuwa na tarehe ya kuachiliwa, hakuna habari za dunia ya nje na hakuna matumaini ya uhakika. Watu waliowahi kufungwa humo wanaelezea kwa machozi jinsi walivyopitia vyumba hivyo, wakikumbuka sauti za milango ya chuma na hatua za askari kwenye korido. Katika chumba kimoja unaweza kuona seli ndogo zilizotumiwa kwa kufungia mtu mmoja peke yake. Hapo ndipo watu walipoteza hisia ya muda, mchana na usiku zikichanganyika bila tofauti. Leo Berlin Hohenschönhausen si tena gereza la mateso, bali ni makumbusho ya historia, lakini ukimya wake bado ni mzito. Unaposimama ndani ya seli zake, unahisi kama historia bado ipo hai, ikisubiri kusikilizwa. Ni mahali panapokukumbusha kwamba nguvu ya dola haipo tu kwenye bunduki au vita, bali pia kwenye uwezo wa kukabidhi mawazo, hofu na maisha ya watu kwa siri. Leo Berlin Hohenschönhausen si tena gereza la mateso, bali ni makumbusho ya historia, lakini ukimya wake bado ni mzito. Unaposimama ndani ya seli zake, unahisi kama historia bado ipo hai, ikisubiri kusikilizwa. Ni mahali panapokukumbusha kwamba nguvu ya dola haipo tu kwenye bunduki au vita, bali pia kwenye uwezo wa kudhibiti mawazo, hofu na maisha ya watu kwa siri. Mwisho wa karne ya 19, wakati mataifa ya Ulaya kupitia mkutano wa Berlin yalipokuwa yakigawana bara la Afrika, Ujerumani ilikuwa moja ya nguvu mpya zilizotaka kujenga himaya kubwa duniani. Lakini tofauti na simulizi zilizozungumzwa kuhusu ustaarabu na maendeleo, ukoloni wa Kijerumani Afrika ulijengwa juu ya bunduki, mateso na magereza ya siri yaliyotumika kuwavunja Waafrika waliopinga utawala wa kigeni. Kutoka mashariki, kusini, magharibi mwa Afrika, kutoka Kamerun hadi Togo, dola ya Kijerumani iliunda mfumo wa hofu uliotumia askari, kambi za mateso na magereza ya siri kuwatawala mamilioni ya Waafrika. Viongozi wa Ulaya walikutana katika mkutano wa Berlin na kugawana Afrika bila Waafrika kushirikishwa. Ujerumani ilipata maeneo makubwa ya Afrika Mashariki, Afrika Kusini, Magharibi, Kamerun na Togo. Hapo ndipo safari ya giza ilipoanza. Katika makoloni yote ya Ujerumani, mfumo wa magereza ya siri ulianza kujengwa karibu na vituo vya kijeshi vilivyoitwa boma. Humo Waafrika waliotuhumiwa kuasi walifungwa, kuhojiwa kwa mateso na wakati mwingine kuuawa bila kesi rasmi. Serikali ya kikoloni iliamini kuwa hofu ilikuwa silaha muhimu kuliko hata bunduki. Kwa mujibu wa Britannica, katika German South West Africa, Namibia ya leo, ukoloni wa Kijerumani uliingia katika historia kwa moja ya mauaji makubwa zaidi ya kikoloni duniani. Kati ya mwaka 1904 na 1908, maelfu ya watu wa jamii ya Herero na Nama waliuawa baada ya kuasi dhidi ya utawala wa Kijerumani. Baada ya vita hivyo, manusura waliwekwa katika kambi za mateso zilizokuwa kama magereza ya siri. Kambi maarufu zaidi ilikuwa katika Shark Island Concentration Camp. Hapo wafungwa waliteswa kwa njaa, kazi ngumu na magonjwa. Wanahistoria wengi wanaieleza kisiwa cha Shark kama moja ya kambi za kwanza kabisa za mateso katika karne ya 20. Mashuhuda walieleza kuwa wafungwa walilala kwenye upepo mkali wa baharini bila nguo za kutosha. Wengi walikufa kwa njaa na kupigwa risasi walipojaribu kutoroka. Mafuvu ya baadhi ya waliokufa yalichukuliwa na kupelekwa Ujerumani kwa tafiti za kibaguzi zilizodai kuchunguza tofauti za binadamu. Katika Germany East Africa, Tanzania ya leo, Wajerumani walijenga mfumo mwingine wa hofu kupitia magereza ya kijeshi na vituo vya siri vya mahojiano. Wakati wa vita ya Majimaji, maelfu ya Waafrika walikamatwa kwa tuhuma za kuunga mkono waasi. Wafungwa waliteswa kwa viboko, kufungwa minyororo na kunyimwa chakula. Vijiji vilichomwa moto huku mashamba yakiharibiwa ili kusababisha njaa kali. Wanahistoria wanaamini mamia ya maelfu walikufa kutokana na njaa na vita hivyo. Katika maeneo ya Songea na Mahenge, viongozi wa mapambano walifungwa kwenye boma za Kijerumani kabla ya kunyongwa hadharani. Wazee wa maeneo hayo walikuja. Katika maeneo ya Songwe na Mahenge, viongozi wa mapambano walifungwa kwenye maboma za Kijerumani kabla ya kunyongwa hadharani. Wazee wa maeneo hayo walikuja kusimulia kuhusu watu waliotoweka usiku baada ya kuchukuliwa na askari wa Kijerumani. Katika Kameruni ya leo, Ujerumani ilitumia mfumo wa kazi za lazima na magereza dhidi ya waliokataa kutii. Watu walilazimishwa kufanya kazi kwenye mashamba na miradi ya reli. Waliokaidi walifungwa na kupigwa vibaya. Aidha, huko Togoland, Togo ya leo, Wajerumani walijenga vituo vya utawala na magereza yaliyotumiwa kuwaadhibu viongozi wa Kiafrika waliopinga kodi na sheria za kikoloni. Ingawa Togo ilionekana koloni tulivu, nyaraka zinaonyesha kuwa adhabu kali na vifungo vilitumika kudhibiti wananchi. Mwaka 2021, serikali ya Jerumani ilikubali rasmi kwamba mauaji dhidi ya Herero na Nama nchini Namibia yalikuwa genocide, mauaji ya kimbari. Serikali hiyo pia iliahidi kutoa fedha za maendeleo kama sehemu ya maridhiano. Hii ni kwa mujibu wa Reuters. Miaka miwili baadaye, yaani mwaka 2023, Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier aliomba msamaha nchini Tanzania kwa ukatili uliofanywa wakati wa ukoloni wa Kijerumani. Alitoa kauli hiyo akiwa mjini Songea, kusini mwa Tanzania, ambapo maelfu ya Waafrika waliuawa kati ya mwaka 1905 hadi 1907 chini ya utawala wa Kijerumani. Ukumbi ulikuwa kimya, uking'ara kwa mwanga wa asubuhi, bendera ya Tanzania ikipepea taratibu na pembeni yake bendera ya Ujerumani kama ishara ya historia nzito inayokutana uso kwa uso. Rais wa Ujerumani alikaa upande mmoja, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikaa upande wa pili, macho yake yakionyesha utulivu wa mtu anayebeba historia ya taifa lake. Rais wa Ujerumani alipoanza alisikika akisema, na hapa nanukuu, "Sina maneno mepesi ya kuweza kufunika kilichotokea katika kipindi cha ukoloni. Nipo hapa kukiri wazi kwamba katika ardhi ya leo ya Tanzania, serikali ya kikoloni ya Ujerumani ilihusika katika matendo ya ukandamizaji, mauaji na uharibifu wa jamii." Mwisho wa kunukuu. Alipumua kidogo, kisha akaendelea kusema kuwa vita vya Majimaji na matumaini mengine ya ukoloni viliacha maumivu ya vizazi. Tunakubali kwamba historia hiyo ni sehemu ya wajibu wetu wa kimaadili. Leo hii hatutaki kuisahau, tunataka kuikabili kwa uaminifu. Kisha akamgeukia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan moja kwa moja akasema, na hapa nanukuu, Tunakuja si kama watawala wa zamani, bali kama washirika wanaotaka kujenga upya uhusiano unaotokana na ukweli. Mwisho wa kunukuu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alijibu kwa utulivu, tunathamini hatua ya taifa lako kukiri historia hii kwa uwazi. Tanzania haiishi katika chuki ya historia, lakini pia hatuwezi kuifuta historia yetu. Mwisho wa kunukuu. Alinyamaza kidogo, akatazama mezani, kisha akaendelea kusema kuwa maelfu ya watu wetu walipoteza maisha, jamii zilivunjwa na vizazi vilikuwa na majeraha yasiyoonekana. Kinachotakiwa kuhakikisha ukweli huo unakumbukwa na vizazi vijavyo. Rais wa Ujerumani alisema wako tayari kushirikiana na Tanzania katika miradi ya kihistoria, elimu na utafiti. Tunataka vijana wa pande zote mbili wajue ukweli na historia bila kufichwa. Rais wa Tanzania alisema hilo ni jambo la muhimu. Elimu ndio daraja pekee kati ya historia na mustakabali. Tunataka kuona historia hii ikifundishwa kwa uwazi, si kwa upande mmoja tu, bali kwa ukweli wake wote, huku akisisitiza kuwa msamaha wa maneno lazima uendane na heshima ya vitendo, heshima kwa waliopoteza maisha na heshima kwa taifa lililojengwa juu ya maumivu hayo. Ukumbi ukatulia tena. Wote wakajua kuwa hii haikuwa mazungumzo ya kawaida ya kidiplomasia. Ilikuwa ni kugusa jeraha la historia. Rais wa Ujerumani akatikisa kichwa kwa heshima, na hapa nanukuu, tunaelewa na tuko tayari kubeba sehemu ya wajibu huo kupitia ushirikiano wa kudumu. Mwisho wa kunukuu. Rais wa Tanzania akamalizia kwa sauti tulivu, historia haiwezi kubadilishwa, lakini inaweza kutuongoza ama kutugawa au kutuunganisha. Sisi tunachagua uhusiano unaojengwa juu ya ukweli. Na hapo mikono ikakutana, si kama kufuta yaliyopita, bali kama kukubali kwamba siku zijazo lazima zijengwe juu ya ukweli, hata kama unauma. Leo baadhi ya magofu ya boma, kambi za mateso na magereza bado yamesimama kimya chini ya jua kali la Afrika, lakini nyuma ya ukuta wake uliochakaa kuna historia ya vilio, damu na roho za watu waliopigania uhuru wao dhidi ya moja ya tawala kali zaidi za kikoloni kuwahi kutokea duniani. Endelea kufuatilia Shehena Media kwa habari za uhakika.